Kuzalisha chakula kwa mifugo yetu na vile vile kuhakikisha kwamba tunazalisha kilimo hasa katika sehemu hii ya Ukambani. Ndugu wana ABC, mimi nasema asante sana. Nimefurahi sana kufika hapa. Tutakuja siku ingine tuseme yale mambo ingine. Si mkirudi nyumbani mtasalimia watoto wenu jameni, na familia zenu, na si mtabarikiwa eh? Mtabarikiwa, si ndio? Na salamu mtanisaidia kufikisha kwa familia zenu, eh? Na nyinyi nawauliza, mumejipanga mambo ya mwaka ujao? Mmejipanga vizuri eh? Mumejipanga aje? Ati mmejipanga aje? Ati mmejipanga aje? Ati mmejipanga aje? Sasa niwaulize nyinyi, unajua TUTAM iko mara mbili, si ndio? Hii TUTAM iko mara ngapi? Iko TUTAM ya ile Yesu kurudi tena, tujipange tuwe tayari. Mumejipanga na hiyo ile ya Yesu kurudi? Mumejipanga? Na iko TUTAM ingine ya yetu ya 2027. Hiyo pia mumejipanga ya TUTAM ya 2027? Ala, mimi sikujua mko chonjo hivyo. Haya, mimi nasema asanteni sana na waenzi na waheshimu sana, kwa sababu leo tulikuwa tumeulizwa, nimesikia Askofu Mary amesema ya kwamba nyinyi mnataka kujipanga ili muweze kutembea kuunganisha kina mama sehemu zote za Kenya, na mnataka mambo ya usafiri, si ndio? Na huyu askofu alikuwa amenipatia leakage, akaniambia hawa mama wanataka basi. Kwa hivyo wewe ukikuja ukuje ukiwa umejipanga, si ndio? Unajua ni mzuri kuwa na mtu rafiki yako hapo ndani anakuibia siri, si ndio? So tayari askofu, kwa ile account bishop alinipatia nimeweka milioni 10 ya kununua basi. So basi mko naye sasa, mtaenda kujipanga. Lakini pia niko na marafiki wengi hapa wamejipanga pia kusindikiza hiyo maneno, si ndio?